Habari za saa hizi mabibi na mabwana, mimi Engineer Noel K Ngowi, na siku ya leo ningependa kutoa hoja yangu. Je, mfumo wa elimu ya Tanzania unahamasisha watu kujifunza na kufikiri? Hii ni sehemu kati ya hoja 40 ambazo nilikuwa nimeziposti kwenye YouTube account yangu, na kichwa cha habari cha hizo hoja kinaitwa Hoja 40 zinazohusu mfumo wa elimu ya Tanzania na Tanzania ya viwanda. Unajua, duniani mataifa ambayo yamefanikiwa sana yenye uchumi mkubwa sio mataifa yenye rasilimali, lakini mataifa ambayo watu wake wanajifunza na wanafikiri. Ukiangalia nchi kama Japani, nchi kama Denmark zinatusaidia sisi, lakini ukiziangalia kirasilimali kama hawana kitu karibu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa Tanzania kufundisha watu kujifunza na kufikiri. Je, mfumo wetu unahamasisha watu kujifunza na kufikiri au unakaririsha tu watu vitu alafu wanafaulu mitihani, wakishamaliza kufaulu mitihani hawezi kujua vile vitu walivyosoma, je, vinawezaje vikatumika katika kuzalisha fursa katika taifa lao, katika kutatua matatizo ya taifa lao. Dira ya Tanzania 2025 inasema kwamba ili tuweze kwenda kwenye Tanzania ya viwanda lazima tujenge jamii ya watu wanaofikiri. Alafu ningependa kuuliza, je, taifa letu linajenga watu ambao wanafikiri mambo ya ndani tu, hawafikiri mambo ya nje? Watanzania nafikiri tuko inward looking, lakini tunatakiwa tuweze kufuatilia fursa popote ilipo, kama iko Nairobi Kenya, iko Afrika Kusini, iko Norway, iko Australia, iko USA, tuweze kuzifuatilia hizo fursa. Na hapo swala la lugha ni la muhimu sana. Tuangalie kwamba hata kilimo chetu, yani tangu miaka ile ya uhuru mpaka leo ni kilimo kile kile, hatujabadilika. Asilimia 90 ya korosho Tanzania inasafirishwa bila kubangulia, unaona. Kwa hiyo faida tunayopata ni kidogo sana kuliko kama tungeweza kutengeneza teknolojia kwa ajili ya kubangua korosho. Na ni kazi yetu sisi wahandisi, au sio? Angalia teknolojia ya ngozi kwamba Wachina wanatengenezea viatu, makoti na vitu mbalimbali vya ngozi, lakini hizo ni ngozi za kutengeneza, sio ngozi asili. Wakati sisi tuna mifugo mingi sana, labda katika nchi ya Afrika tutakuwa Tanzania itakuwa nchi labda ya nne au ya tatu au ya pili hapo, unaona. Lakini ngozi zetu tunatengenezea supu, tunashindwa kuzichakata na kutengeneza vifaa vya ngozi, na inasemekana teknolojia ya ngozi imekuwepo miaka 9,000 iliyopita huko Pakistani. Je, Watanzania tunafikiri? Tunatakiwa tuandae vijana kufikiri na kujifunza, sio tu kufaulu mitihani. Kufaulu mitihani haitoshi, lazima tutengeneze watu, kutengeneza kuweza kuzalisha fursa. Tunasema tubadilishe mfumo wa elimu na nini, lakini kuna teknolojia za miaka hiyo kama mota, transformer, generator, gears, engine ni teknolojia ambazo zimegunduliwa miaka 1800 na kitu, lakini mpaka leo Tanzania hatujaweza kuzizalisha teknolojia. Kwa nini? Kwa sababu hatufikiri. Unaona, tunatakiwa tujifunze kujifunza na kufikiri. Mitazamo yetu imejaa visingizio zaidi kuliko kutafuta suluhisho. Oh, sijui wazungu hakutufundisha, au sijui wazungu wamefanya nini, lakini sisi wenyewe hatujafanya hiyo homework ya kujifunza na kufikiri. Wengine wanasema unajua mwalimu hakunifundisha na vitu kama hivyo. Tunalaumu mfumo wa elimu zaidi kuliko kukaa na kuweka vichwa pamoja na kutafuta solution. Vijana wetu wataangalia hata taarifa za habari au nini, kwa hiyo hawajui mazingira yanayoendelea katika taifa lao. Hatuna tabia ya kusoma vitabu na kwenda kwenye mitandao. Nimegundua kwamba katika watu ambao wametumia mitandao vizuri katika kufundisha teknolojia, India ni namba moja. Kwa sababu kila teknolojia unahitaji ukifuatilia kwenye YouTube mara nyingi utakuta Wahindi ndio wameelezea. Kwa hiyo tunatakiwa na sisi tujifunze, tujenge tabia ya kwenda kujifunza kwenye YouTube, sio kwenda kutafuta muziki tu na vitu kama hivyo. Elimu ya Tanzania inawafundisha watu, wafundishe vijana kwamba elimu haishii chuoni, kwamba unapomaliza chuo ndio unatakiwa uanze kujifunza. Kuna profesa mmoja alikuwa mwalimu mmoja wa chuo kikuu alikuwa anatuambia kwamba ukitaka kufundishwa kila kitu unatakiwa ukae miaka karne kadhaa chuoni. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze kwamba ukitoka chuoni ndio wakati wa kujifunza. Niwasifie ndugu zangu wa Mbeya University of Science and Technology MUST, kwa Sababu walianzisha Civic Club, walianzisha sehemu ambayo watu wanakaa na kujadili juu ya teknolojia za upimaji na uchoraji kwa ajili ya kuwafanikisha watakapomaliza vyuo waweze kupata ajira. Vinginevyo kama tunatengeneza watu ambao wafikiri, tunatengeneza wasomi tegemezi ambao tunategemea wazungu, wa China na watu wengine wafikiri kwa niaba yetu. Tunatakiwa tufikiri, wale ni wanadamu tu kama sisi, bongo zao ni kama za kwetu, lakini tatizo ni kwamba watu tunazima switch tunapomaliza vyuo, tunapomaliza elimu. Tunatakiwa tuanzishe mashindano ya uelewa kwa wanafunzi wa vyuo mbalimbali na shule mbalimbali, zaidi tu ya kufaulu mitihani, kwa sababu ile mitihani inatokana tu na kutafsiri vitu ambavyo maarifa kwenye vitabu, lakini kuna maarifa mengi sana ambayo hayapo kwenye vitabu, yako kwenye mitandao, yako ndani ya vichwa vya watu, na ni vizuri tujenge ufahamu wa vijana wetu zaidi ya mitihani ya vyuoni. Tunatakiwa tujenge tabia ya kuchanga mawazo. Wahandisi tukae tuweke vichwa pamoja kuchanga mawazo. Kuna teknolojia kama gia, kuna engine, kuna transformer, kuna vitu kama hivi ambavyo vimegunduliwa miaka 200 iliyopita mpaka leo hatuwezi kuvitumia. Kama Tanzania tutajenga tabia ya kufikiri, miaka 60 ijayo tutakuwa bado ni taifa tegemezi. Lakini tukianza kufikiri leo, taifa letu litasonga mbele na tutaweza kuwa ni washindani katika soko la kitaifa, kikanda, yani Afrika Mashariki, Afrika Kusini na kimataifa. Asanteni kwa kunisikiliza.